Mradi wetu huu umedhaminiwa na JTI ambao wametoa pesa hii kwa ajili ya kuwawezesha nyinyi mamalishe ili muweze kujikwamua kutoka katika uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati. Mamalishe wengi mkiamka asubuhi unaenda kwa mangi unakopa kila kitu. Ukishakopa kila kitu unategemea hela utakayouza umlipe mangi na wewe utengeneze faida. Lakini kwa asilimia kubwa sana tunakuwa tunashindwa kutengeneza zile faida kutokana na kwamba tunapika chakula kwa mazoea na pia hatujui, umeelewa, umuhimu wa kuweka akiba. Kwa sisi kama shirika kwa kupitia JTI tumewaletea mkakati huu ili uweze kuwasaidia kuwakuza kiuchumi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hela hii hairudishwi kama ambavyo niliwaambia tangu awali, lakini unachotakiwa kuniletea mimi ni ripoti yako ya mwezi.
Sisi kama kampuni ya JTI tupo bega kwa bega na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunashiriki bega kwa bega na serikali ili kuweza kuchangia maendeleo ya wananchi. Sisi kama kampuni, katika faida yetu ambayo tunaipata kidogo, lazima turudishe kwa jamii. Na katika hili niweze kumpongeza mkurugenzi wa TIWO ambaye aliweza kuja na hii idea kwamba kuna wamama wengi na vijana wengi ambao tunaweza tukafanya nao kazi kwa mwaka huu 2025. Kwa hiyo wazo hili naomba tumpongeze sana mkurugenzi.
Pekee niweze kuwashukuru JTI kwa kuweza kufadhili uwezeshaji huu wa kina mama wa mama hawa 100 kwa mtaji wa shilingi milioni 10 ambao ni mtaji mkubwa sana katika manispaa yetu ya Tabora. Kwa kweli tunawapongeza sana katika kuwainua wakina mama. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi wa Integrated Women Organization kwa kuona kwamba angeweza kuwaona mama wengi, sababu wamama wako wengi, kuna washonaji, si ndio eh? Kuna wasindikaji, lakini tumshukuru mkurugenzi huyu kwa kuona kwamba sisi mamalishe tunapaswa na sisi kuongeza nini mitaji yetu.
Kama serikali, sisi kazi yetu ni kuwalea watu, lakini pia lazima wazingatie masuala ya nini? Ya afya. Mimi ni kuombe hawa kina mama 100 wawe mfano, wawe ndio role model ya manispaa ya wapi? Ya Tabora. Hebu watreat taratibu, wape nini? Elimu. Unajua muda mwingine kina mama hawa au wajasiriamali hawa wanakatishwa moyo na baadhi ya viongozi wenzetu wa serikali.